Maneno yanayotoka vinywani mwetu inakuwaka na nguvu ya ajabu, nguvu ya kuumba, nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kubariki, nguvu ya kuua, nguvu ya kupana uzima. Yaani midomo yetu wala kinywa chetu, maneno yetu iko na puissance ya ajabu, iko na nguvu ya ajabu. Ndiyo maana tunaonywa hata katika maandiko matakatifu inatuambia maneno mabaya yasitoke kinywani mwetu, tutoe maneno mazuri, maneno ya kubariki. Siku ya leo, kama vile mjakazi wa Bwana, najisikia kukuhimiza mpendwa, kukiri katika kinywa chako, kumwambia Mungu, Baba, nimekataa vifungo vyote vibaya vya ukoo, vya kifamilia, vifungo vya uzinifu, vifungo vya ulevi, vifungo vya uongo, vifungo vya uchawi na mambo kadha wa kadha. Useme ya kuwa nimekataa vifungo hivyo kwangu na kwa watoto wangu na kwa uzao wangu na kwa uzao wa tumbo langu, nimekataa. Maandiko yanasema ya kuwa urithi na mali mtu vipata kwa babaye. Tunapaswa kurithi njo mali, kurithi vitu vizuri, lakini hapana kurithi magonjwa ya mababu, magonjwa ya wazazi, hapana. Siku ya leo mwambie Mungu, nakataa magonjwa kama vile kisukari, diabeti, pressure wala tension na ingine magonjwa yoyote ambayo ilikuwa kumababu, kuwazazi, na ikataa kwangu na kwa uzao wangu na kwa generation yangu, nakataa katika jina la Yesu. Maana hayo mambo hayatokani na Mungu. Havili hivyo vifungo kama hivyo havitokani na Mungu. Ah, mababu walikuwa hivi ndio maana na mimi niko hivi. Hapana, kama mababu hawakukataa hayo, mimi nayakataa kwangu na kwa uzao wangu. Nakataa magonjwa, nakataa uchawi, nakataa ulevi, nakataa masengenyo, nakataa kila lien, kila kifungo kya ukoo na kya kifamilia katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia kukuhimiza hii vile ndugu yangu, na ile itakusaidia. Kama wa mbele mababu, wazazi na wengine hawakukiri katika vinywa vyao kukataa vifungo vya vifo, vifungo vya umasikini, vifungo vya kukataliwa, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya uchawi, ulevi, uongo, uzinifu, kama hao hawakuvikataa, lakini wewe leo simama, simama ndani ya Kristo, simama ndani ya Roho Mtakatifu, useme mimi nimevikataa kwangu na kwa uzao wangu, nimevikataa katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza utajiri, natangaza mafanikio, natangaza kizazi ambacho kinampenda Kristo, ambacho kinamwogopa Mungu. Tangaza maneno mazuri kwako na kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ni mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba. Mungu akubariki sana. Asante.